Siku zote tunahubiri kuacha dhambi, wenyewe hawataki, wamemwacha Mungu. Wanakuja kwenye nyumba za ibada sio kwa ajili ya ibada, kama makusanyiko tu ya kidini. Waangalia hata wanavyovaa wakati mwingine, hata ukiwaambia vipi hawaelewi, wako ibadani. Wanavaa nguo kama wamesahau umri wao, hawakubali. Hiki ni kizazi cha ukaidi. Wakati mwingine lawama ya mwisho anatutupia sisi, kizazi cha ukaidi. Hawakubali kuonywa na mtu yoyote, wao ndio wajuaji. Hiki kizazi cha ukaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kusema tu, hatuwezi kuwapeleka mahabusu wala polisi. Tunasema kile ambacho mwenye kusikia na asikie. Na anaandika katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, asikia neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja. Yapo mafuriko ya uovu, anaandika Mfalme Daudi kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Uovu utakuwepo, lakini anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi